Kasongo, acha kazi yako kuja kotini. Riggy G, simamisha vitu zako kuja kotini. Tukabiliane kisheria. Pia mawakili wangu wamedemand. Leo nimekuwa na mawakili 11 wakiongozwa na my senior counsel is a Mr. Honorable Babu Owino. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nilitweet jana kwa Facebook yangu na bado naongea hapa live kulingana na law ya Kenya. Natumia law, situmii kitu ingine. Saa hii tunatumia vipengele za katiba yetu.
Vipengee,
Hizo mambo za Mr. Speaker, hizo vitu unaniuliza ati article, enda usome hii article. Sitaki nikwambie, uambie jirani. Mr. Speaker, katiba yetu inasema mzuri, hauwezi fanya case without complainer. Mawitness wakuja kotini na complainer pia akuja kotini. Mr. Speaker, hii kesi yangu inahusisha Kasongo na Riggy G. Nataka tarehe 20 Januari, Kasongo, acha kazi yako kuja kotini. Riggy G, simamisha vitu zako kuja kotini. Tukabiliane kisheria. Mwache uoga. Mimi si muoga. Na wewe ukisema mimi ni muoga, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga leo hii nimetoka kotini na kesi imeanza saa 7:30. Tumesukumana mpaka saa 11 sharp. This is my demand. Na pia mawakili wangu wamedemand. Leo nimekuwa na mawakili 11 wakiongozwa na my senior counsel is a Mr. Honorable Babu Owino. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nilitweet jana kwa Facebook yangu na bado naongea hapa live kulingana na law ya Kenya. Natumia law, situmii kitu ingine. Saa hii tunatumia vipengele za katiba yetu.
vipengee.
Hizo mambo za Mr. Speaker, hizo vitu unaniuliza ati article, enda usome hii article. Sitaki nikwambie, uambie jirani. Mr. Speaker, katiba yetu inasema mzuri, hauwezi fanya case without complainer. Mawitness wakuja kotini na complainer pia akuja kotini. Mr. Speaker, hii kesi yangu inahusisha Kasongo na Riggy G. Nataka tarehe 20 Januari, Kasongo, acha kazi yako kuja kotini. Riggy G, simamisha vitu zako kuja kotini. Tukabiliane kisheria. Mwache uoga. Mimi si muoga. Na wewe ukisema mimi ni muoga, mimi nilitoka kwa mama yangu siku moja, na Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hata nikisema two term nitakufa. Nikisema one term, hata nyinyi ambao mnaimba hapa two term mnaenda kukufa. Mr. Speaker, asante. And Mr. Speaker, mimi kama mtu wa one term nilikuwa tunaeleza sababu ni time nimepewa, nikimaliza niende. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mambo ya Oburu. Oburu ni kiongozi mzuri sana. Na Oburu pia miaka yake imesonga. Miaka yake yuko juu. Oburu ako na 99 years. Mr. Speaker. Na Mr. Speaker,
Wewe
Mr. Speaker, kwa hii nchi
Speaker, point of order.
Sasa yuko ako na 99 hata wewe
Mr. Speaker, point of information.
makosa yangu iko wapi?
Mr. Speaker, we need to be very accurate when giving years. Hawa Wabukusu hawa. We need to be, what I'm saying, we need to be very accurate. Yeah, that is what we need to encourage.
Mr. Speaker, nikisema mambo ya 99, mnajua Raila Odinga, Oburu ni mkubwa kwa Raila Odinga. Raila Odinga amerest in peace akiwa na 80. Sasa kama Oburu ndiyo mkubwa, ako na ngapi?
Maana state inakusumbua.
Mr. Speaker, ilikuwa naongelea mada.
Bana, wachana huyu jamaa ongee.
Oburu ni mzuri, tunampenda sana. Na tunasikia ako nje, hatujui ameenda nini. Hiyo mimi siwezi ongelea. Lakini ile kitu najua, ile keki yenye alitema. Oburu alitema keki na akameza mate. Angetema vitu zote. Alitema keki na mate ikakuwa tamu akameza. Sasa hiyo mate hatuwezi sema saa hii, lakini Oburu ungetema keki na mate yote. Kwa nini ulikubali kutema ngano na unameza mate? And Mr. Speaker, mahali nchi iko saa hii inataka uongozi ya vijana,
Bwana engineer. Bana ukiwa lowe akwai, akwai.
inataka uongozi ya vijana. Nikisummarize, Mr. Speaker, kwani haziko kwa mada hizo vitu.
Bwana wewe, hebu komesha huyu jamaa hiyo maneno.
Mr. Speaker, nimesema
No, time. You are right.
unajua saa zingine Mr.
Nuru Okanga,
Speaker pia wewe inafaa ukuwe neutral. Nimesema hapa na ninarudia.
time. Time is also considerable.
Nimesema hapa na narudia.
Uko kwa mada, yes. No, ako kwa mada, but time is money.
Nimesema hapa na narudia. Hata pigeni kelele basi. Pigeni kelele basi.
Mr. Speaker, Mr.
Mimi nataka kusummarize, wamekataa na kelele.
Speaker, do your work. No, you are not doing your work. In fact, you are just here as a statue. You are not even concerned.
Nimesema na narudia nikisummarize ya kwamba hakuna mtu hakuona Oburu akitema keki. Kila mtu aliona.
Kabisa. Wanangu wachwadi kirungu kanyo mara.
Hata Kasongo mwenyewe aliona kwa media Oburu akitema keki, lakini hatukuona akitema mate. Mr. Speaker, bado nikisummarize, nataka niambie hawa watu wa Mbeere. Nyinyi watu wa Mbeere, mimi nawaomba kama Nuru Okanga, hii by election iko Mbeere kati ya Karis ya DCP na Mr. Wamuthende. Nataka niambie watu wa Mount Kenya, hii election ndiye ina determine. Hii election ita determine president wa Mount Kenya. Hiyo election ya Mbeere, the whole county 47 imeangalia Wakikuyu muko mrengo gani? Muko mrengo ya Gachagua ama muko mrengo ya Sasa nyinyi mjipange, msiangushe wa Kenya. Thank you very much, Mr. Speaker.
Beryl anaitwa.